Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo. Jina langu ni Benson Mwanza. Karibu tena kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Na hili nataka kuzungumzia tu kupata baraka pasipo na yeyote kunena neno lolote la baraka katika maisha yako. Maana Biblia inatuelezea vizuri zaidi jinsi ya kupata baraka. Maana nyakati nyingi utapata tunakimbishana na baraka, wakati mwingi utapata kwamba tunakimbia hapa na pale, tunaruka kutoka papa na pale tukitafuta baraka. Lakini mtazamaji wangu, wajua haustahili kufanya hivyo. Unaweza pata baraka zake Mwenyezi Mungu ukiwa pale nyumbani kwako, lakini kuna sheria na masharti kufuatwa, kwa sababu neno lake Mwenyezi Mungu ni sheria na masharti yake kwa mwanadamu, kwetu sisi wote na ambao tumeokoka. Maana ukitaka hiki utapata Biblia inakuelezea jinsi ya kukipata, jinsi ya kuishi hayo maisha. Leo hii nataka tu tuangalie pale kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi wa kwanza, kila mmoja wetu Zaburi pale Zaburi wa kwanza na kuanzia mstari wa kwanza pale, na kila mmoja anajua pale, unaweza hata kariri ile mistari pasipo na kusoma popote pale. Kwa hivyo inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Unaona hapa Biblia inasema kwamba heri mtu yule. Unaposoma Biblia za Kiingereza zinazungumzia blessed is the man, na utaona pale heri yule mtu ambaye akwendi katika shauri la wasio haki. Wasio haki ni watu na ambao hawalifuati neno lake Mwenyezi Mungu. Wasio haki ni watu na ambao hawajamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wasio haki ni watu ambao ndio wamemkubali, lakini bado hawataki kulitenda jinsi neno la Mungu linavyosema, hawataki kulifuata jinsi linavyowaelekeza waweze kulifuata. Maana Daudi alitambua hilo na akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Kumaanisha lile neno ndilo linastahili kutuelekeza. Na wasio haki ni wale watu na ambao hawataki kulifuata lile neno, na kwa sababu hawataki kulifuata wanahesabiwa wasiokuwa wa haki. Ndio unaweza kuwa umeokoka, ndio unaweza kuwa umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini neno lake hautaki kulifuata. Maana Yesu Kristo akawa mwenyewe anazungumza akasema, kama unataka miujiza utoe mapepo, basi wacha neno lake likae ndani yako, nawe yeye akae ndani yako, na lolote lile utakaloomba utaweza kupewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno lake limekaa ndani yako, na lile neno limekaa ndani yako, naye Baba na ambaye Biblia inasema kwamba lile neno likikaa ndani yako, nawe pia ulitii, ulishike na kulifata. Biblia inatuambia kwamba pale Baba atakupenda na ambaye ni Mungu, na Yesu Kristo pia atakupenda na atakuja akae ndani yako, na chochote kile utakachokiomba utaweza kukipokea. Kwa hivyo mtu wa haki ni yule ameokoka na alifuata neno lake Mwenyezi Mungu. Maana Yesu Kristo ndio anatufanya kuwa watu wa haki, na pia kulisoma neno lake na kulifuata lile neno, kwa maana lile neno ni yeye mwenyewe. Angalia, Biblia inatuambia wala hawakusimama katika njia ya wakosaji. Wakosaji ni watu na ambao kila wakati hawataki kulifuata neno lake Mwenyezi Mungu, kwa maana wakosaji kulingana na Biblia ni wale na ambao walifuati hilo neno, ni wale na ambao wanatenda makosa kimakusudi. Wale ni wakosaji, Biblia inasema vile. Kwa hivyo wala hakusimama, hata siku keti inasema hakusimama njia ya wakosaji. Yaani haustahili kupatikana katika ile njia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu wa haki, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unataka baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu utakapoketi katika shauri la wasio haki, shetani atakuwa na jambo la kuweza kukushtaki. Maana Biblia inatuambia yeye ni mshtaki wa wateule. Yeye anakimbia tu kuwashtaki. Wamefanya moja mbili tatu. Neno lako linasema waliobarikiwa na wasioketi katika shauri la wasio haki. Kwa hivyo ukiketi pale anapata sababu ya kukushtaki, na pale kunakuwa na kizuizi cha baraka zako. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Unaposimama katika ile njia tu, wengi wetu tunajipata tumeketi katika ile njia, wengi wetu tunajipata tunatembea katika ile njia ya wakosaji. Hii inasema kusimama tu pekee. Unaposimama katika hiyo njia, shetani anapata jambo la kukushtaki.
Na pale unapata baraka zako. Na Mungu yeye husimama na neno lake, analifuatilia kulitekeleza vile anavyosema, ni Mungu wa haki. Kwa hivyo nyakati nyingi unapata tunajinyima baraka kwa sababu hatulifuati hili neno, kwa sababu sisi tunaketi barazani pa wenye mizaha. Kuna watu hupenda jokes sana, kuna watu hupenda mizaha sana, yaani kupuuza mambo, yaani haukuwagi serious katika maisha yako. Biblia inasema kwamba wala kuketi barazani pa wenye mizaha, kumaanisha kuna baraza ambazo tustahili kuketi. Wenye mizaha ni sawa na hao ambao sio wenye haki, wenye mizaha ni sawa na hao ambao ni wakosaji, wenye mizaha ni hao ambao wanakufanya kuondoka katika njia za Mungu. Biblia inasema hastahili kuketi. Kwa hivyo unapoketi, shetani anapata jambo la kukushtaki kwa Baba, na unapata baraka zinazuiliwa. Angalia, inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Je, sheria ya Bwana, neno lake linakupendeza? Ama wewe ni mtu wa kusukumiwa lile neno? Maana lile neno liko na suluhisho zote. Kwa sababu unapompenda Mungu, unapompenda Yesu, utalipenda lile neno lake. Na pale Biblia inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Inapompendeza ataifuata na atafanyika kuwa mtu wa haki. Hataketi katika kikao cha wasio haki, hatasimama katika njia ya wakosaji, wala hataketi baraza pa wenye mizaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya Bwana inampendeza na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Angalia, akamwambia Joshua, hichi kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapofanikiwa. Yaani wewe unaipenda ile sheria ya Mungu na sheria yake unaitafakari mchana na usiku. Kwa hivyo hakuna siku hata moja utapata unaanza kufikiria kuhusiana na vikao vya watu wasio haki. Hautapata unaanza kufikiria kusimama katika njia za wakosaji. Hautajipata umeketi kwenye baraza la wenye haki, kwa sababu waipenda sheria ya Mungu na hiyo sheria unaitafakari usiku na mchana. Kwa hivyo hautapata kufikiria mambo ya hii dunia. Kwa maana Biblia pia inatuambia kwamba tusifuate mitindo ya hii dunia, tugeuze mawazo yetu, akili yetu. Akili ndio utafakari, mawazo yetu ndio utafakari. Na unapotafakari sheria yake Mungu mchana na usiku, utajipata unatembea kumpendeza huyu Mwenyezi Mungu, utajipata unatembea kulingana na mapenzi yake. Na pale ndipo sasa Biblia inasema naye atakuwa kama mtu aliyopandwa kando kando ya vijito vya maji, Uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Wengi tunalalamika, tunasubiri serikali ipunguze ushuru ili tufanikiwe, tunasubiri serikali ipunguze ushuru biashara zetu ziinuke, tunasubiri uchumi uinuke ndio biashara zetu ziinuke. Lakini angalia huyu mtu na ambaye yeye anazishika sheria za Mungu, angalia huyu mtu na ambaye sheria ya Mungu inampendeza, angalia huyu mtu na ambaye anatafakari usiku na mchana, angalia huyu mtu na ambaye ameangalia kufuata neno la Mungu, ameangalia kumpendeza Mungu, anafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Na huu mti unazaa matunda pasipo na kusubiri majira, unazaa matunda wakati wake. Kwa hivyo au uzai matunda kulingana na majira, unazaa matunda wakati wote vile wewe venye huo mti unataka kuzaa matunda. Vivyo hivyo na sisi tumekuwa katika msimu na ambao maisha, watu wanasema maisha yamekuwa magumu, watu wameshushika moyo, watu wamepoteza matumaini. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu utapata nyakati nyingi hatukupendezwa na sheria za Mungu. Utapata wakati mwingi tulipenda kukaa katika shauri wasio haki, kusimama katika njia za wakosaji, wala hatukuketi, wala yani unapata tunaketi kwenye baraza ya pale wenye mizaha. Unapata tuzipendi sheria za Mungu, hatutafakari sheria za Mungu siku na mchana. Ndiposa unapata maisha yetu yanakuwa determined na hii dunia. Lakini huyu mtu ambaye anazishika sheria za Mungu, anatembea jinsi Mungu anavyosema. Yeye ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unazaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa, kila aliguzalo litafanikiwa. Chochote kila akifanyacho, hata kama ni biashara, kwa sababu umetembea katika sheria za Mungu, Mungu amekuelezea, yani akili zako zimegeuzwa kwa sababu umetafakari sheria za Mungu siku na mchana. Umegeuzwa ukafahamu mapenzi ya Mungu, na akakuelekeza fanya hii biashara na utafanikiwa. Akakuelekeza enda katika ile kampuni ndio kuko na kazi yako. Akakuelekeza endea Msichana, huyo ndo mke wako. Akakuelekeza endea yule kijana ndiyo mume wako. Akakuelekeza fanya 1 2 3, huyo ndiye aliyefanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezishika sheria za Mungu. Na ndiposa akimwambia Joshua hivyo, alikuwa anajua vizuri atakapotafakari kitabu cha Torati usiku na mchana, maana amekikusoma pale, atafanikiwa na atadhibitika. Hakuweza kushindwa lolote lile. Na sisi pia hatustahili kushindwa, kwa sababu tunastahili kuzishika sheria za Mungu. Hapo angalia, unabarikiwa pasipo na yeyote kuweza kunena neno la baraka juu ya maisha yako. Ni Mungu ananena direct, kwa sababu umefanya jinsi yeye mwenyewe amekuagiza ufanye. Angalia Mathayo 5 mstari wa 3 kuteremka pale, utaona Yesu Kristo ndo alikuwa anazungumza, na anaanza na kusema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Na unapoangalia pale inafanana zaidi na Zaburi 34 mstari wa 18. Unapata kwamba Mungu yu karibu na wale waliovunjika moyo. Waliovunjika moyo ni wale na ambao, msikilizaji, wanaomboleza, ni wale na ambao walio na huzuni, na anapokuwa karibu na wao anawafariji. Angalia, na pia yeye anawaokoa waliobondeka kiroho, yani walioumizwa. Yani hapa anasema walio maskini wa roho, kwa sababu yeye atawaokoa. Angalia Yesu anasema maana ufalme wa mbinguni ni wao. Angalia anaendelea, heri wenye upole, maana wao watairithi nchi. Wewe ushaiona tajiri ambaye ako na kiburi na ambaye ameokoka? Maana neema ya Mungu huwajia. Mungu huwapa neema walionyenyekea. Mtu yeyote na ambaye ni mpole, Yesu akasema huyo mpole yeye heri yeye, maana watairithi nchi. Wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Au ni watu pia ambao wamebarikiwa pasipo na kunenewa neno lolote, pasipo na kuruka njia moja au kwenda nyingine. Utasoma kwa wakati wako siku ya leo. Ukitaka kubarikiwa pasipo na kung'ang'ana, lishike neno la Mungu, lisome neno la Mungu, litafakari usiku na mchana, na utafanikiwa. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, umetufunza jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kubarikiwa pasipo na sisi kunenewa lolote na yeyote. Ni sisi tu kushika neno lako na kutembea na hilo neno jinsi linavyosema, na pale tutabarikiwa. Pale tutafananishwa na mti na ambao umepandwa katikati ya vijito vya maji na ambao unazaa matunda yake, na lolote lile huyo mtu analolifanya linafanikiwa. Baba, tuwezeshe kuweza kuzishika hizi sheria na tufanikiwe katika yote tunayoyatenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Unataka kufanyika mtu wa haki? Unataka ili neno liwe dhahiri katika maisha yako? Kuna jambo moja unahitaji kulifanya. Unahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani kuokoka. Ungependa kuokoka ili hizi baraka na ambazo tumeziona siku ya leo ziwe sehemu ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini na moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, nijaze na Roho yako Mtakatifu, aniongoze kwenye hii safari na nitembee jinsi wewe unavyotaka. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Kama umeomba ile ombi, umeokoka. Mungu akubariki na akuthibitisha. Asante sana kwa kutazama haya mahubiri. Mungu akubariki. Kama hujasubscribe kwa YouTube channel, subscribe YouTube channel Benson Mwanza. Kama unatazama haya mahubiri kupitia Facebook, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe, na pia utayapata pale. Kama uko kwenye YouTube na hujasubscribe, tafadhali na kuomba subscribe, na Mungu atakubariki. Asante sana kwa wale 460 na ambao umesubscribe kwa hii YouTube channel, na Mungu akubariki. Pia unaruhusiwa kushare, unaruhusiwa kushare pale, na Mungu akubariki. Barikiwa zaidi. Hope hatuja delete. Kumbe.